Hayupo.
Yaani nafsi yangu inahofia.
Sasa unahofia nini? Nisikilize mimi, hayupo, usiogope. Sasa mimi naweza nikakuuza, hebu acha mambo ya ajabu mtu.
Jesus is Lord.
Vipi?
Pole na mihangaiko. Mimi sitaki kuonekana mchonganishi na wala sitaki kuwa mwaduishaji wa ndoa yenu. Mpenzi wako yuko na mpenzi wake nyumbani kwako.
Unasemaje wewe?
Mkiachana mimi simo. Follow me. Twende uone unavyomwagiliwa.
Yesu!
Unaogopa nini? Nenda. Nakusubiri mwenzio.
Yesu!
Baby, karibu. Mbona umerudi mapema?
Kwa hiyo kuna sheria ya mimi kuwahi kurudi au kuchelewa?
Hapana baby, hapa ni nyumbani kwako.
Aziza, ni mara ngapi nimekuwa nikikukataza kuhusu kuwa na makundi? Mimi ni mwanaume ninayejali, na nikiamua kumpenda mwanamke nampenda kweli, lakini sio kwamba sioni, sio kwamba sisikii. Aziza, kumbuka nilivyokutoa Kasangezi. Kumbuka nilivyokutoa Kasangezi, Aziza, ulivyokuwa.
Yesu!
Huwezi kunielewa kwa sababu ni rahisi sana kutafuta taulo pindi sabuni imekuingia jichoni, ila ni vigumu sana kumpata rafiki wa kweli pindi umepoteza awali. Sasa utanieleza umemficha wapi?
Watu wamenitoa nduki kwa wameniambia hii nyumba inauzwa madalali. Vipi nani umeniona? Tapasi imepasuka hii, siwezi kuwazidisha hela. Na vipi nani yule alikuwa ni mchawi? Nani mimi ni mchungaji ndugu yangu hivi tumuombe.
Yesu!
Alikuwa ni mchawi yule alikimbia. Au kwamba na umesema?
Yaani bora mchawi kuliko ni mnafiki.
Yani nani?
Haya sasa. Nimeachika.
Wapi? Ngoja niangalie kama nani. Nakuja.
Unamwangalia nani? Si uongee wewe, hujui ninachokuangalia. Siku hizi umeanza kunitawala. Au jioni kama umenijia na kanga? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Mbona uko na kanga?
Siwezi kukulaumu mke wangu kwa sababu hujui ulitendalo. Hata wewe ungerudi na kanga, mimi pia ningelalamika. Hebu jaribu kuniuliza mme wangu, umekutana na zuruba gani? Umekutana na nini? Nikuelezee, sio kunilaumu.
Tatizo nini umekuja na kanga? Tatizo nini umekuja na kanga? Wa mwanaume una akili kweli wewe?
Yaani mke wangu ni jambo la kushukuru Mungu kwanza nimerudi salama. Hata kuku litakiwa uchinje kwa sasa hivi. Mke wangu, yalionikuta mambo makubwa tena sana. Tulikuwa abiria 32, huwezi kuamini walopona ni watu watano tu. Na mimi ni mmoja wapo. Na sio peke yangu tu. Hata Lama, mtoto wa Mama Juma, nilikuwa naye katika gari hilo hilo moja. Usishangae mimi nina kanga. Yeye alipewa sketi kwa ajili ya kujistiri. Mke wangu, Mungu ni mkubwa sana, tena sana. Sasa hivi kungekuwa kuna kilio hapa. Kabla ufurahi, mumeo nimerudi mzima. Ufurahi na vigelegele kwa shangwe, unakuja unaanza kunifokea mke wangu.
Naona unanipanga. Unanipanga, mimi dharau zako nilishaanza kuziona muda. Wewe unanipanga siku hizi, umeona unaniweza. Ndio uje na kanga kweli? Uje na kanga jamani, hata majirani wakiona ndio uje na kanga kweli jamani, unijie mimi na kanga.
Mke wangu, mimi tuna muda gani ndani ya ndoa mpaka leo useme na kupanga? Tuna miaka takriban 3 au 4 na kitu sasa hivi.
Yaani kwa hiyo, yani wewe uniamini, labda ningewabeba wale majeruhi wale, ningekuja nao nyumbani, au dereva wa lile gari ningekuja naye nyumbani, wewe ndo ungeamini. Kwa sababu mimi ni mumeo, usiponiamini mimi unataka ukamwamini nani? Tuishie humo.
Sawa, hiyo kanga nani kakupa?
Kanga wamenipa wasamaria wema, wanaojua wema. Sio wewe nimefika nyumbani unaanza kunisema.
Mume wangu umeumia wapi?
Unajua mke wangu, yani vitu vingine vya kuelewana, sio kugombana. Yaani ina maana mke wangu uniamini kama mimi kweli nimepata ajali? Au ulikuwa unataka labda usikie nimekufa sasa hivi nipo Muhimbili, au nipo Mloganzila? Eti mke wangu, mimi nakupenda kumbuka. Na siwezi kufanya mambo ya kipumbavu ya kijinga. Wewe ni mke bora kwangu.
Odi. Sasa shika, nimekuletea nguo zile ulizosahau pale walipokufumania pale. Wewe mke wako, nani? Peleka nguo za mume wako ndani basi. Nani? Chukueni. Mbona huzitaki leo? Hauzitaki? Mbona unazikana sasa?
Chukua nguo zako. Chukua.
Chukua nguo zako wewe. Na hii kanga vipi, niirudishe au watakuja waichukue wenyewe? Eh? Eti. Mkiachana mimi simo.
Hizi nguo za nani? Mwanaume mshenzi sana wewe.